Haki inaweza ikachezewa kwingine huko kote, lakini ikishafika mahakamani maana yake ndiyo final. Sasa unapoona mahali ambapo ni final, mtu yule ameondoka na hukumu iliyoandikwa kwa lugha ambayo haijui, kwa maoni yangu mimi naona mahakama inashiriki katika kumnyima haki huyo mhusika. Na ni kweli tujiulize tu katika maisha ya kawaida, sisi wote tumezaliwa vijijini, ukiondoa wachache sana waliozaliwa mjini. Kila mmoja afikirie maisha ya wananchi au majirani zake katika kijiji. Umchukue mama labda wa miaka 80 au baba wa miaka kadhaa, na ambao kiukweli wengi wao hawakubahatika kwenda shule. Ameenda mahakamani, akiwa mahakama ya mwanzo kesi yake ikatolewa hukumu kwa Kiswahili, na ikawa ni rahisi kwa sababu wazungumza Kiswahili ni wengi na hiyo ndio lugha yetu ya taifa. Baadaye akaona haki yake sasa itafute kwenye mahakama ya juu, aende kule, ushiriki wake wote unakuwa ni wa Kiswahili. Majaji, mashahidi, hata kama ni 10, 20, wote watakuja wanazungumza Kiswahili. Siku inapoandikwa hukumu, jaji au hakimu yule anakisahau Kiswahili alichokuwa akikitumia, anakiweka pembeni, anaenda kujikunja chumbani, anaandika zile bombastic za Kiingereza. Anayemwandikia hiyo hukumu hajaenda hata shule. Lile imekuwa ni kero kubwa, na ninajua hata katika kipindi chenu, na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika wiki ya mahakama hili nalo limezungumzwa, kwa sababu nimekuwa nikisikiliza baadhi ya wananchi wakilalamika kuhusu hukumu zinapotolewa kwenye mahakama za juu zikiwa kwa lugha ya Kiingereza. Nafahamu inawezekana kuna masharti na sheria. Najua kuna sheria ya mahakama za mahakimu ya mwaka 1984, nafikiri ni kifungu namba 13 ambacho kinatoa hizi divisions. Na kwa vile sheria si kitu ambacho hakibadilishwi, mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu. Na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni. Kama ambavyo jana Mheshimiwa mlieleza, wakati wa ukoloni mahakimu na majaji wote walikuwa wageni ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza, na kwa bahati mbaya watawala wetu hawakuwa tayari kutuandaa kuchukua madaraka ya kuongoza nchi yetu. Hivyo basi hata baada ya kupata uhuru tuliendelea kuwatumia majaji kutoka nje, na jana ulieleza majaji kutoka Uingereza, Trinidad and Tobago pamoja na Nigeria na kadhalika. Hii ilifanya Kiingereza kiendelee kutumika. Lakini pia kuanzia kwenye miaka ya 70 idadi ya majaji wa Tanzania iliongezeka. Lakini cha kustaajabisha, Kiingereza nacho kiliendelea kutumika. Na moja ya sababu ambayo imekuwa ikitolewa ni kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Kwangu mimi sababu hii sina uhakika kama ina ukweli wowote, kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa yenye misamiati ya kutosha. Ndiyo sababu inatumika kwenye taasisi za kimataifa, Umoja wa Afrika, East Africa Community, SADC, na pia vyombo vya habari maarufu duniani, TBC, BBC, Voice of America, Deutsche Welle na kadhalika.
Lakini pia Kiswahili ni lugha ya 10 kuzungumzwa duniani kwa umaarufu, na Afrika inazungumzwa sana na watu wengi. Lakini katika kuthibitisha kuwa Kiswahili kina misamiati ya kutosha inayoweza kutumika kwenye sekta ya mahakama na sheria, mwaka 1999 Profesa SAK Mlacha kwa msaada wa wanasheria nguli akiwemo marehemu Jaji Mkuu mstaafu Agustino Ramadhani na Dr. Harrison Mwakyembe waliandaa kamusi ya sheria, na bahati nzuri nimebahatika kuisoma na kuiona hiyo kamusi ya sheria ambayo inaweza kutumika mahakamani na kwenye shughuli nyingine za kisheria. Kwa hiyo kamusi ya sheria ipo tangu mwaka 1999 na ina peji nyingi tu, inaandika maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa kwa hiyo kusema kuwa Kiswahili hakina misamiati ya kutosha sio sahihi. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli kwamba Kiswahili hakina misamiati ya kutosha, nani anaweza kunitajia lugha inayojitosheleza kwa misamiati? Haipo. Hivyo basi ni wazi kuwa tunashindwa kukitumia Kiswahili kwa sababu za kukosa utashi na ujasiri. Lakini pia ni ishara ya kuendelea kwa kasumba ya aina fulani ya kupenda vitu vya nje na kudharau vya kwetu. Ni kwa msingi huo niliamua kumtunuku Mheshimiwa Galeba ujaji wa Mahakama ya Rufaa kutokana na uthubutu na ujasiri alioonyesha wa kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu. Ninajua hata kwenye Mahakama Kuu alikuwa very junior, ni kijana, na inawezekana wale wanguli wa Mahakama Kuu majaji wanajiuliza kwa nini kijana huyu amechaguliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa. Nimemteua kwa makusudi ili Kiswahili akakiendeleze kwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, ili hichi kilichomsaidia kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa asikiachie huko kikawa kisingizio tu cha kupatia kazi, akawe chachu ya Kiswahili kuanza kutumika. Na mimi ninaamini kwa hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na mahakama ambazo ni hatua nzuri na nazipongeza sana, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amezieleza hapa, zikaendelee hizo. Duniani kote Kiswahili sisi ndicho kimechotuunganisha Watanzania. Baba wa Taifa ametetea uhuru wa Tanganyika mpaka tukapata uhuru wetu kwa kuunganisha makabila zaidi ya 121 kwa kutumia Kiswahili. Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana, nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili. Mtakuwa mmefanya mapinduzi makubwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Watanzania watakuheshimu kwa historia. Umefanya mambo mengi, lakini hili nalo limalizie. Mheshimiwa Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji, ndugu zangu, wananchi wanalia kwa hukumu ambazo hawawezi wakazisoma. Kutafasiri tu kwenyewe lazima alipe pesa. Tunatengeneza mateso na machozi kwa wananchi wengi. Muwaonee huruma wa Tanzania, muwaonee huruma wa Tanzania. Nina uhakika kama tungetawaliwa na Wafaransa, hukumu zetu zingekuwa za Kifaransa, na kama tungetawaliwa na Waitalia, hukumu zetu zingekuwa zinaandikwa Kiitalia na kadhalika. Basi ifike sisi wa Tanzania baada ya uhuru miaka 60 tuone fahari kutumia lugha zetu. Wapo wengine wanao wa challenge Najua hawawezi wakawaeleza kwa sababu mtawashtaki, lakini wanasema kwamba waheshimiwa majaji na mahakimu wetu wanapenda ile lugha ya kukati na kupesti, kwa sababu mara nyingi wanapotoa hukumu wanatoa reference ya kesi fulani iliyofanyika Scotland ya mwaka 1941 au kesi iliyofanyika Afrika ya Kusini au ilifanyika California, na zile kesi zote ziliamuliwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo anakati kale ka kipengele according to this na nini na nini na nini, anakati pale na yeye anapiga conclusion kutokana na hiyo. Sifahamu kama huwa mnafanya hivyo, sijasoma hukumu, lakini inawezekana hiyo pia ni challenge za wengine ambao hawawezi wakawaeleza, mimi ninawaeleza. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa majaji na hasa wizara, kwa sababu kama AG anatoka Wizara hiyo ya Sheria na Katiba, mmeshindwa kitu gani kufanya amendment? AG kila siku anakwenda kufanya amendment ya sheria za wizara nyingine, za wizara inayomhusu hafanyi. Sasa niwaombe wahusika wote wa Wizara ya Sheria na Katiba, kwa sababu saa nyingine lawama hizi zinaweza kupelekwa kwa majaji wakati wala hawahusiki. Ni kutokana na hii sheria ambayo ilipelekwa na watu waliopenda sana Kiingereza kwa wakati huo, na nina uhakika kwa sasa hawapo. Lakini pia nitoe wito kwa Wizara ya Sheria na Katiba. Unajua kuna mambo mengine yanasikitisha. Nimekuwa nikitoa vibali kwa watu kuajiriwa katika wizara mbalimbali. Mwaka jana nilitoa vibali vya madaktari 1000 kuajiriwa, waliajiriwa. Nikatoa kibali cha walimu 8,000, haikuchukua hata miezi miwili, zikatangazwa nafasi, wakaajiriwa. Nikatoa kibali cha watu 200 wafanyakazi wa mahakama, mwaka umepita hawajaajiriwa. Sasa ni lazima hili tujiulize kwamba kwenye Wizara ya Sheria na Katiba kuna tatizo. Nikishasema si ndio nimemaliza, mbona wizara zingine zinafanya, lakini wizara hii wafanyakazi wa mahakama mpaka leo hawajaajiriwa 200, mwaka mzima wamepita. Waziri upo, katibu mkuu upo, AG upo, na wengine wote wahusika wapo. Sasa hii kasoro muirekebishe wizara, kwa sababu ni rahisi tu kusema tunahitaji wafanyakazi wa aina gani, labda watu wa IT au mahakimu au aina gani, na kutangaza nafasi. Watanzania wengi wanahitaji hizi nafasi. Kibali kimeshatolewa, mwaka mzima umepita, bado hawajaajiriwa. It's really very frustrating. Sasa waziri, kashughulikie hili, kashughulikie hili. Inawezekana hata ndani ya communication, ndani ya ninyi wote, inawezekana mtendaji mkuu wa mahakama hafuatilii, amepewa vibali, amekaa, na kwa sababu yeye sio jaji au nini, hajui shida, anakaa anatulia. Sasa hili linasumbua na kupunguza haki kwa watu wengine. Kuhusu swala la Kiswahili, niliambiwa wapo pia baadhi ya majaji waliotangulia, akiwepo Jaji Mwaipopo na Jaji Sam Rumanyika, ambao nao waliwahi kuthubutu kukitumia Kiswahili, nao pia ninawapongeza. Lakini kubwa zaidi, ninajua Mheshimiwa Jaji Mkuu umeeleza sasa mnalifanyia kazi, mtanifurahisha sana na ninyi mtapata baraka kubwa sana hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa mateso wale wanaoandikiwa kwa lugha ambayo hawaijui. Patatokea mwingine anaweza akaandika hata Kifaransa kusudi aende akatafasiriwe, mwingine akaandika hata Kichina. Niwaombe sana ndugu zangu, Kalisimamie hili na wale wanaohusika kufanya mabadiliko ya sheria hii ya mwaka 84 fungu namba 13 na sheria zingine ambazo zinatuzuia na zinawazuia majaji hawa kuandika hukumu zao kwa Kiswahili, basi likafanywe mapema hata kwa kufanizia amendment hata katika bunge hili linaloendelea. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa majaji na watendaji wote wa mahakama, kama nilivyozungumza jana, niko pamoja na ninyi. Ninafahamu sana kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na mahakama. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya Solicitor General. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya DPP. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na jeshi la polisi katika kupeleleza na kufanya mengine yote. Twendeni wote pamoja kwa ajili ya kuwatendea haki Watanzania wanyonge. Nafahamu changamoto ya kuwa na majaji wa rufaa pamoja na majaji wa mahakama kuu. Nimeshaanza kuifanyia kazi, wala msiwe na wasiwasi, nitalifanya haraka sana ili kusudi majaji wa mahakama ya rufaa na majaji wa mahakama kuu waweze kupatikana mapema. Ninafahamu bila kuwa na majaji na mahakimu na watendaji wengine wa mahakama tutakuwa tunaharibu hata uchumi wetu. Jana nilitoa mfano wa benki tatu, madeni yaliyoko kule ambayo yamepakiwa yana thamani ya zaidi ya bilioni 700 na kitu. Ukichukua benki zote 50 unaweza ukajua ni matrilioni mangapi ambayo yako kule pending, ambayo yangeweza kuingia kwenye circulation ya watu. Bado yale ambayo yako TRA nayo yako kule, mengine yamechukua miaka mingi, watu wanacheza tu kwa kuappeal. Na ndio maana niliwaomba sana wasajili wa mahakama, sio kila kesi lazima uisajili. Saa nyingine ni lazima waangalie maslahi ya Watanzania, kwa sababu anasajili huku, anaenda mahakama hii, anaenda mahakama ya ardhi, anaenda mahakama ya biashara, anazunguka tu ili kusudi acheleweshe haki kwa watu wengine, na hasa haki ya kupata maendeleo katika nchi yetu. Mimi ninajua tukisimama wote kwa pamoja makubwa yatafanyika, na kazi nzuri ambazo zimeanza kuonekana, ambazo zimefanywa na mahakama na reforms ambazo zimeanza kuonekana ziweze kuzaa matunda haraka zaidi. Kwa Mheshimiwa Jaji mpya wa Mahakama ya Rufaa, nenda ukafanye kazi. Umeipata hii nafasi kama ulivyosema ni kwa mipango ya Mungu. Mimi hata sura nilikuwa sikujui, nasema kwa dhati, lakini nilichukua kile kitendo ulichokifanya ni cha ujasiri. Nenda ukasimamie ujasiri huo kwa kutenda haki na kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hiki cheo. Kaendelee kumwenzi na kumheshimu, lakini ukawatumikie vizuri watu walioumbwa na Mungu, kwa sababu waliumbwa kwa mfano wake, kwa ajili ya kuwapatia haki wanayoistahili kadiri ya mapendo na upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu wetu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana. Mungu awabariki sana mahakama kwa kazi nzuri. Yale yanayonihusu mimi nasema kwa dhati, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na Mheshimiwa Waziri, nitayashughulikia haraka sana. Lakini waziri na ninyi mkanisaidie haya ya ajira ya watu 200, lakini pia mkanisaidie nikafurahi moyo wangu nitakapoona watu wanapata hukumu zao kwa lugha ya Kiswahili. Labda nikuulize Mwigulu, wewe una baba yako na mama yako. Imagine baba yako ana miaka mingapi? Ana miaka 88. Sasa mzee Mwigulu huyo Mchemba yuko Singida, akatokea na kesi, Mungu apishe mbali, na hukumu yake ikatolewe kwa Kiingereza. Imagine baba yako Huyo wa Kinyiramba atakavyohangaika kutafuta. Ninajua hajui Kiingereza,
Hajui.
Atafanyaje? Na wizara unayoiongoza wameshaandika pale, wameshatandika maneno yao kwa Kiingereza. Sana sana atakuja kwako apate tafasiri, au ataenda kwa hakimu mmoja akamtafasirie, lakini inawezekana tafasiri ile isiwe ndio ile hukumu. Na saa nyingine na wafrustrate watu na kukata tamaa katika mahakama zetu. Kwa hiyo kalisimamia hili, utakuwa umejenga historia, lakini itakuwa historia ya pekee. Kaa tu baba, kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, Jaji Kiongozi na kwa uongozi wa mahakama, lakini itakuwa sifa ya pekee kwa waheshimiwa majaji wa rufaa na majaji wa mahakama kuu na mahakimu na watendaji wote wa mahakama kwamba mmefanya a final reform kwa kuhakikisha Kiswahili kilichoenziwa na baba wa taifa kinatumika kwa wananchi wake. Mungu aibariki sana mahakama, awabariki sana watendaji. Ninawashukuru sana, asanteni sana.